Baadhi ya mtu mmoja alikuwa analalamika kwamba amekuwa na mahusiano na mpenzi wake kwa muda mrefu kidogo hadi wamebahatika kupata watoto wawili, lakini pia yale mahusiano yakaja kukatishwa na mama yake mzazi. Nikimaanisha kwamba mama yake mzazi aliingilia mahusiano ya binti yake hadi wakaanza kuwa na mahusiano na mkwewe. Tatizo liko wapi? Kizazi kinaenda wapi? Mkwewe kumuingilia binti yake, yule mtu ambaye anataka kumchumbia na kumwoa, na amemwacha yule mama, yule binti ambaye amezaa na yule kijana, amezaa watoto wawili mapacha. Akawa anasema natamani hadi kujiua, lakini nashindwa kufanya, nifanye nini baada tu ya mamangu kuingilia mapenzi na mpenzi wangu. I think hadi sasa hivi inamaanisha kwamba mamake wapo kwenye mahusiano na yule mume au mpenzi wake wa mtoto wake.
Tatizo lipo mambo mawili. Jambo la kwanza ni nafasi ya Mungu. Anaandika kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26. Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Watu wengi ukiwaambia habari ya Mungu wanadharau. Maana ukikosa nafasi ya Mungu ni hatari kweli, huna break. Unakuwa kama mnyama. Na tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Sisi tuna utu kama nilivyokuambia. Sisi sio wanyama ujue. Kwa hiyo maisha hayo ni maisha ya wanyama. Hata wanyama wengine hawapandani wenyewe kwa wenyewe. Na Biblia imesema amelaaniwa ufunuaye utupu wa mama yake. Mama yake tafsiri yake mtu mzima zaidi yako, hata kama si aliyekuzaa. Unatembea kwenye laana ujue. Wanasema tunalaaniwa. Kuna laana nyingine unazitafuta mwenyewe. Hizo kukosekana kwa nafasi ya Mungu. Lakini jambo la pili, kuna ule ukaribu. Unapoolewa epuka sana ukaribu karibu na mama mkwe na baba mkwe. Ukaribu unaopitiliza ujue. Na hizo salamu zenu za kukumbatiana, wao mnabusiana busiana, wengine mambo yao sio mazuri ujue. Ukaribu utakuta hata mdogo wako anataka kumfanya mke wako kama mke wake, wewe mke wetu umemkumbatia. Hiyo ni hatari sana hiyo. Ukaribu karibu wakati unatengeneza mazoea ya ovyo ovyo. Haiwezekani hivi hivi kwamba mtu aweze kumuingilia mkwe wake. Kuna mazoea ya kijinga ujue yalianza. Na usiyakubali mazoea ya kijinga. Mke ni wa mtu mmoja tu. Na hata zile kauli wewe mke wetu, hiyo ni marufuku kabisa. Hakuna mke wetu, huyo ni mtoto wenu. Huyo ni mkwe wako, hakuna mke wetu. Na zamani ndio ilikuwa mkwe anakuwa mbali. Waliepuka hivyo hivyo zamani. Ukienda kule Mbozi kule, mkwe kama anapita alikuwa anapitiwa mbali kweli, ile mwakata umwangalia hata kumwangalia. Waliepuka mambo ya hovyo hayo. Watu waliona kama wana heshima za usanii, sio kweli. Walikuwa wanakimbia hivyo. Wana zinaa inakimbiwa. Kimbieni zinaa. Biblia haijasema ombea zinaa. Kwenye maombi zinaa imegoma ujue. Kwenye maombi uzinzi umegoma, mtaanguka tu. Ndio maana Yesu alituma wanafunzi wawili wawili. Ukitaka kufanya uzinzi mwenzio anakukemea wewe. Kwa hiyo wakati mwingine hii heshima zile zamani za kuwa mbali na wakwe, hakuna mazoea zoea haya zilikuwa na maana yake. Ile mwakata ina mwakata mpozile wanyia wale mbali huko. Hata kumwangalia umwangalii, mtu anapiga magoti na mkwe umwangalii. Unamsalimia, kinachotakiwa kwa ni kumwangalia mdomo. Mnaosalimia mdomo, hayo macho ya kazi gani? Unaosalimia mdomo, hiyo kumbatiana wao, kubusiana yote mapepo tu, wakati mwingine mambo ya ashki tu mpaka mkumbatiana. Kwa hiyo inachosalimia kukumbatiana, inachosalimia mdomo ujue. Kwa hiyo hayo mambo ya mazoea zoea hayo, kukosa nafasi ya Mungu na mazoea ya ovyo ovyo ya kijinga, mazoea ya kupitiliza. Unakuta mtu anaingia kwenye chumba cha mkwe wake, mara mkwe wake wamekaa pamoja, wanazungumza zungumza, wengine wana tamaa za kipepo ujue. Wengine wanatumwa na waganga wa kienyeji walale na wakwe zao. Mambo ya ushirikina. Wengine wana kichaa cha ngono ujue, hawezi kuvumilia. Wengine ufahamu umepungua, wengine wanakula bange, wanakula ndumu. Bange na msukuma, hana haya, hana aibu, ameondoka katika haya kabisa. Wanaweza kuingia. Kwa hiyo tuwe mbali wakati mwingine na mke wa mtu au mume wa mtu, uwe mbali naye kidogo. Sio kwamba tuseme tusizungumze, yale mazoea ya karibu sana ni hatari. Ndio maana ikimbieni zinaa. Tafsiri yake kaeni mbali. Kaa mbali nayo utaanguka, sio muda mrefu. Miaka ya nyuma sisi wokovu ulikuwa wa kijinga. Tumeokoka kitu tunasema tunalala kwenye mikeka pamoja, watu walitiana mimba fiki kiwanda cha mimba. Hakuna cha wokovu wala nini. Niwaambia wakati fulani kuna viungo haviokoki. Watu hawakunielewa, unajua mzee anatukana, ndio ukweli. Haviokoki. Mnalala pamoja hivi hata mkemee hata Bible mtaitoboa. Mtaitoboa Bible. Kwa hivyo nafikiri mambo ya hovyo hovyo Ya mazoea. Kuna tamaduni wakati hata za Wanyakyusa, mkwe huwezi kuzungumza hata kumpigia simu tabu miaka hiyo. Huwezi kuzungumza na mkwe. Mimi nimekaa Mbeya, hakuna kuzungumza na mkwe miaka hiyo. Zilikuwa tamaduni nzuri za kuepusha ujinga, unazungumza naye kwa mbali inatosha. Sasa mkwe unataka kuwa naye karibu mume wako. Ni hatari sana. Sasa wakati mwingine wanaume tunakosa breki. Breki zimekatika wanaume wengine. Anaweza akasonga mbele. Na bahati mbaya kama unazoeana naye ukimpenda huwezi kujizuia. Mtu akiingia moyoni utaanguka tu. Kwa hiyo wakati mwingine wale Wanyia Mbeya, wale Wanyakyusa, wakati mwingine taratibu zao za kuwa mbali kule mbali kule zilikuwa zinasaidia sana zile. Wale watu hawakusoma zamani, lakini wazee wetu wa zamani walikuwa na akili kuepusha hayo. Lakini leo hii wao na mkwe wako wao ya nini wao? Yule mzungu wao yetu na kisi sasa huku upande huu upande huu, baadaye mkianza hapa katikati tu mmekwisha.
Tena na kisi kabisa.
Mkienda kwa jina la Baba na la Mwana, mkija hapa Roho Mtakatifu mmekwisha. Kisi ikija ya tatu tu wa Baba, jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmeuawa. Hiyo mwezi mwingine sasa hamwendi huko, mtaenda moja kwa moja hapa jina la Mwana. Hapa mchakula tu mate kama juisi ya bareza mmekwisha. Mmeanguka tu. Na watu wanajaribu hiyo. Mara amekumbatia mara hivi. Hivyo anavyoanza haanzi hivi hivi tu ghafla. Kuna vitu viashiria pole pole anavionyesha. Anakukumbatia hivi, mmekaa muda mrefu mmekumbatiana, mara kakupiga huku busu umetulia. Hiyo ni safari. Mwambie we, mimi ni mkwe wako, sitaki hayo mambo ya ovyo. Lakini wewe mnajirahisisha, hehe wao tangu mbali wao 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 wewe na mumeo wao. Hizi salamu zenu za ovyo ovyo nyingine hizi hazina hata maana ujue. Tunaweza kusalimiana tu, kwani kuna shida gani? Mpaka mbona corona tukakamatana mikono na salamu ziliendelea. Kwenye corona, kwani salamu ziliisha? Salamu ziliendelea na hakuna aliyeathirika chochote kwamba amekosa salamu kukamatana mikono au wao. Lakini hiyo mambo Mesia katai mtamaduni, lakini mambo mengine hayo yanatengeneza ukaribu usiokuwa na maana. Kuna watu baadhi yao wanaweza kuvumilia hayo, kuna watu hawawezi hayo. Tumeumbwa tofauti sana kwenye mihemuko. Sana kwenye mihemuko tuko tofauti. Kuna ndoa unalalamika hakuna mahusiano, kuna ndoa anataka akimbie. Gari ikiwashwa haina kuzima. Mpaka jogoo anawika. Ligwaride hiyo, sio mchezo. Kwa hiyo tumeumbwa tofauti kwenye mihemuko mpendwa. Kwa hiyo lazima tuwe mbali wakati mwingine, mazoea zoea na nafasi ya Mungu.
Okay. Hadi dada anasema kwamba inafika mahali najisikia vibaya, natamani kujiua, ninywe chochote niweze kufa, lakini pia nimewauliza wote, mpenzi wangu na mamangu wamekubali. Na inafika mahali mamake mzazi anamwimbia taarabu kumjulisha kwamba popote na yeye anapenda la.
Hana sababu ya kujiua, hakuja duniani na mwanamume. Ikifika mazingira hayo kuna utaratibu, ndoa ina taratibu mbili. Kuna utaratibu wa kanisa, haturuhusu kuachana. Lakini pia ndoa ni ya serikali, afuate utaratibu wa serikali ujue. Sisi hatutoi taraka. Wanasema mchungaji anapenda, ndoa ni ya serikali na kanisa. Kama watu wanataka kuuana wamefikia kwenye mambo ya hovyo hovyo namna hiyo. Ukiendelea kukaa hapo watauana, watawekeana sumu mpaka mtu atamani kujiua. Kuna ndoa. Hatuwezi kusema kumbatianeni muane mwende mbinguni. Ukijiua mbinguni uendi. Ndio utaratibu wake kwetu sisi. Ukijiua mbinguni uendi. Na hapo sasa hakuna ndoa hapo, mtu aliana na mama mkwe, kuna ndoa gani? Labda yeye mwenyewe binti apate rehema amsamehe mume wake, lakini kwa utaratibu ndoa ishakufa. Kulala na mama mkwe bado kuna ndoa hapo, ndoa ishakufa. Yeye sasa afuate utaratibu mwingine. Kwenye kanisa sasa utamuombea tu. Mungu ampe rehema asijiue, lakini kuna watu wenye mamlaka ya kutoa divorce au talaka wapo huko. Aende huko. Kwa hiyo kuna ndoa ina mambo mawili. Hatuwezi sisi wasema wachungaji hata watu wanataka kuuana nyie mnawaombea. Sisi ndio utaratibu wetu tunakuombea. Lakini kuna upande wa pili, ndoa hii hujafunga kwa kanisani tu, kuna cheti ambayo una vyeti viwili vya serikali huko upande wa pili. Wao wanatambua mambo mengine, songa mbele huko. Sisi huko tutaendelea kukuombea, Mungu akupe rehema uende mbinguni. Hatuwezi kuambia achaneni, sisi hatuna sauti ya kuachana. Na sisi hatutoi talaka kama kanisa, kama wachungaji. Sio tunakwambia ukomae. Mungu akupe rehema.
Sasa hapa atakomaa vipi? Mfano hapa
Pengine siku moja mnaweza mkapata rehema mkasameheana, kwa sababu hata wewe una dhambi pia. Kwamba wewe hujawahi, sio kwamba hujawahi kutenda dhambi, na usipime ukubwa wa dhambi. Lakini ukiona huwezi, kuna kuuawa, kuna kutiana sumu, kuna tamani kujinyonga, uko upande wa pili. Serikali naye inaweza kuhusika. Hao sasa sisi hatuna habari. Yesu alisema ndugu yako akikukwaza muone. Akikataa liite kanisa, aite watu wawili, akikataa liite kanisa. Akikataa muache kama mataifa.
Mataifa asonge mbele huko tu, kama mataifa.
Mwache kama mataifa.
Hapa sasa mnaachana kama mtu kala na mama mkwe, wewe ni mataifa ujue. Mwache kama mataifa, nendeni mkapatane kwenye mataifa.
Sio mmeo tena wala mkewe.
Sio mkeo wala mumeo. Hiyo ni laana, mnatembea kwenye laana. Ila kama umepata rehema ya kumsamehe basi msamehe. Mimi niliona mtu mke wake alizaa na rafiki yake, akamsamehe mke wake, akachukua na mtoto anaishi naye. Sijawahi kuona imani kubwa katika Israeli kama ile.
Mke wake.
Mke wake alimwacha akazaa na rafiki yake, akamtia mimba rafiki yake. Na akapata taarifa, aliporudi alipiga mke wake sana karibu amuue. Baadaye akaombeana msamaha, jamaa akachukua mtoto yule anaye na mkubwa saizi. Wako watu wana rehema namna hiyo. Na Yesu alisema sijawahi kuona imani kubwa katika Israeli kama hii. Kwa yule akida aliyesema sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Na mimi tangu nimezaliwa kanisa sijaona imani ya namna hiyo, kwamba rafiki yangu kazaa na mke wangu, lakini nimemchukua mtoto naishi naye kama wa kwangu. Tunahitaji watu wa namna hiyo wakati mwingine, wenye imani kubwa namna hiyo. Hakika kama huwezi, huna sababu ya kujiua, mbinguni huendi. Hapo ndoa haipo. Kama huwezi basi na wewe pia ujihesabu, hujawahi kutenda dhambi. Yesu aliwaambia wale walioleta mwanamke mzinzi kwamba jamani, ambaye sio ambaye hajawahi kutenda dhambi wa kwanza kumpiga jiwe. Alikimbia wote wale. Wakati mwingine alikuwa anaandika majina pale, wengine walikuwa wanamtaka wale wale, wengine wamewakataa, wakataka wamuue, unaona. Kwa hiyo alikimbia wote. Kwa hiyo wakati mwingine ujiangalie, sijawahi kutenda dhambi yoyote. Mimi sijawahi kuchepuka pia mimi. Pengine sijapata mimba tu lakini nishachepuka. Usione tu kumhukumu mwingine, jiangalie na mwenyewe. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Lakini kama wewe uko safi na mtu amejichanganya namna hiyo na mnafika mahali pa kuuana, songa mbele kwa nafasi nyingine.
Okay, sawa. Mchungaji, tupe neno moja bwana kwa wanaokutizama, waumini wako, lakini pia sisi vijana wako ambao tunapenda sana kusikia maneno yako, maneno yenye tiba, maneno ambayo at least yanatuokoa kutoka sehemu ambayo tulitakiwa kwenda na kukaa kwenye mstari ulionyoka.
Kwanza, jambo la kwanza, watu wamche Mungu sana, wasimwache Mungu katika dini yoyote ile. Kumcha Bwana katika Mithali 8:13 Biblia inaandika kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Na kichukia. Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Watu wamche Mungu. Lakini jambo la pili, wafanye kazi. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Napenda kuisema sana hiyo Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Vijana wafanye kazi katika nchi hii, Mungu atatengeneza kustawi. Kuna mashamba, wakachukua mashamba, wasiache mapori. Na mapori baadaye yatakuwa miji mikubwa huko Bagamoyo kutastawi sana. Ukipata kihela chako kanunue huko. Panda minazi hata 300, baadaye utakuwa tajiri sana. Na minazi umwagilii wala uweki dawa wala nini, inakuwa yenyewe. Wekeza kitu cha muda mrefu, panda mikorosho. Nimeenda Amerika mimi nimemkuta mtu mrema ana mikorosho huko wapi Singida, yuko Marekani. Lakini kuna mikorosho Singida. Nimemkuta Togo ndugu yangu ana mikorosho Singida. Togo Kirumbi. Yupo lakini ana mikorosho Singida. Kwa hiyo lakini wako Marekani ujue na hawana shida, lakini wamekumbuka kupanda vitu huku katika nchi hii kwamba vitawasaidia baadaye. Kwa hiyo vijana, tafuteni hata mapori, nchi yenye ardhi hii, nchi inaweza kustawi hii. Pamoja hakuna ajira, Tanzania hakuna ajira wakati mwingine, lakini kazi zipo. Ubongo wako ndio kazi. Fanyeni kazi. Mimi hapa napanda minazi bado. Sio unaona hapo nyumbani kwangu. Sinunui limao, nilikuwa sinunui ndimu, napanda mpaka mifenesi huyu. Maisha yanasonga mbele. Nakula pilipili, sinunui tena pilipili. Ile ambayo ningenunua pilipili nanunua umeme. Ambayo ningenunua limao nanunua umeme. Naweka mafuta ya gari nasonga mbele. Muwahi ardhi. Baadaye ardhi itakuwa adimu sana kwenye maisha haya. Vipindi hivi hivi sisi huku tulinunua mwaka 1996 hapa.
Na sita.
96 hapa. Hakuna hata nyumba moja. Leo watu wamebanana mno. Na tungenunua kule barabarani tukaona ya nini kumaporini. Lakini leo watu wao wanabanana nyumba, unajua. Kwa hiyo msiache ardhi vijana, msiache kazi vijana. Msinungunike nungunike tu, watu wanawashawishi mambo mengine. Msinungunike. Ulipozaliwa pale pale lazima ustawi, hata kwenye mwamba. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 8, naye atakuwa mti mbichi katikati ya jua. Machipukizi yake yataenea kwenye bustani yake na mizizi yake itasonga songa chuguu. Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na wa 17. Katika mazingira hayo ya kwenye mwamba, kwenye jiwe, lazima tustawi. Mungu ametupa akili. Kazi ya kwanza ni akili ulionayo. Kwa hiyo pamoja na kazi hizi mnazofanya hizi, hela zenu wekezeni mkapate ardhi, hata ekari 5, ekari 10, tupa hela yako huko, tupa mbegu yako, panda, siku moja itaota. Na vitu vya kudumu, mikorosho, minazi, panda vitu vinavyoweza kustawi katika mazingira haya haya kuliko mazao ya muda tumpunga nini utapita. Kuna vitu vya kudumu, utasomesha watoto. Mtaji ulionao ni ujana, miaka 20, 30 bado mtaji mkubwa. Miaka 10 ijayo unakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana hilo.
Mungu, kazi na elimu, someni. Mmepata fursa ya kusoma, someni, msiache. Elimu yenyewe ni kazi. Elimu ni mbolea ya akili. Ni kifaa ambacho kitakufanya ufanye kazi kwenye ofisi yoyote siku moja. Kwa hiyo someni, msiache kusoma. Lakini iombeeni nchi, itakieni amani. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pasipo amani hakuna chochote kwenye maisha. Pamoja na watu wanadai haki kwanza, sawa, lakini hata katika mazingira hayo wakati mwingine unaona hakuna haki, lakini tutengeneze amani kwanza. Unapopambana kutafuta haki bila ya amani, haki yenyewe hutaipata. Yaani kama mimi nakudai haki yangu hapo nikakukunja, tunapigana, hakuna kitu hapo. Tunatukanana, hata haki yako baadaye utaipata, mtaishia jela. Yaani mimi nakudai ni haki yangu, lakini nimekuja nakudai ile haki kwa bila ya amani. Tudai haki kwa amani. Haki inadaiwa ndio, lakini kwa njia ya amani, sio matusi kwenye mitandao watu wanatukana, na serikali wadhibiti hawa watu wanaotukana, wanaharibu watoto wetu, wanaharibu maisha. Unawezaje kutukana ovyo? Na hawa mara nyingi tuwafuatilie, wana changamoto ya afya ya akili, ni wagonjwa wa akili ujue. Mtu unaweza kumtukana mtu kwenye television, mtu umuone hivyo, unamuona mtu kwenye television unamtukana, ujue ni mgonjwa tayari, kwenye TV unatukana. Kwa hiyo mimi nafikiri mambo haya ni muhimu sana. Mungu, kazi, elimu, amani. Tuitakie amani Yerusalemu. Katika Zaburi ya 122 mstari wa 6 anasema utakieni Yerusalemu amani na kufanikiwa katika majumba yake. Hatuwezi kufanikiwa bila amani. Kuanzia ngazi ya familia, kama hakuna amani hakuna mafanikio. Mpaka taifa, kama hakuna amani, hata kama tunadai haki, tuidai kwa amani. Tusidai kwa vurugu. Baadaye hata haki yenyewe itaonekana ujue. Na kila mtu atajiona ana haki ujue. Kwenye maisha unaposema sitendewe haki, na mwingine anaona pia atendewe haki. Hiyo tuitafute amani kwa bidii sana, bidhaa adimu sana duniani. Nenda huko Palestina saizi hakuna ibada, hakuna nini. Nenda Ukraine hakuna ibada, hakuna nini. Matatizo matupu, watu wanakufa wasio na hatia, wanapigwa mabomu hospitali, watoto wadogo wanakufa, watu wanatafuta haki. Haki kwa njia isiyo ya amani. Tuitafute haki, ni maridhiano, sisi ni watu. Juzi tulikuwa na maridhiano ya viongozi wa dini. Ukiona watu wanakaa wanafanya maridhiano, wamerudi kwenye utu. Hutamuona swala na simba siku moja wafanye maridhiano. Wa kwamba kwa nini anamla mwenziwe? Hakuna, watakulana mpaka parapanda itakapolia. Sisi ni watu, tuwatafute amani kuanzia ngazi ya familia, tufanye maridhiano ngazi ya familia. Lakini hatuwezi kama hakuna nafasi ya Mungu. Tufanye kazi. Vijana fanyeni kazi. Mimi nawasihi sana, tafuteni mapori, tafuteni mashamba yako wazi, nendeni huko Mkulazi, tafuteni mashamba, nendeni huko tafuteni mashamba, tafuteni mapori, pandeni vitu vya kudumu. Minazi ukiwa nayo 300 miaka 10 ijayo maisha mazuri mno. Usitake tu hapa kujipaka sabuni, kajitese. Ujipaka mafuta, kajitese kwanza. Panda kwa machozi utavuna kwa kelele ya shangwe siku moja. Na Mungu awabariki vijana mnaofanya kazi. Serikali waone ninyi vijana. Tuiombee serikali hii, fursa zipatikane, mambo yasonge mbele. Wenye ndoa watulie, tulee watoto wetu, tusiwatelekeze. Usizalishe watoto ukatelekeza. Unatutengenezea panyarodi. Wewe ndio panyarodi namba 1, mwenyekiti wa panyarodi, ambaye unazalisha watoto unatelekeza, wewe ndio mwenyekiti wao. Ungekamata wewe kwanza kuliko panyarodi. Mimi naona wakati watu wanahangaika na panyarodi, wangemkamata mwenyekiti wa panyarodi. Kwa hiyo anazalisha watoto akatelekeza, wewe ndio mwenyekiti, funga kamba huyo kwanza. Kwa hiyo mkiwa na mke na mume kaeni pamoja, tulieni, waleeni watoto hawa. Huwezi kujua mtoto atakuwa nani. Na Mungu aibariki Tanzania, Mungu ambariki Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu awabariki vyombo vya habari, Mungu awabariki wote wanaoombea nchi hii, Mungu awabariki wakulima na watenda kazi, Mungu awabariki wafanyabiashara, aibariki nchi yetu. Amani kwanza, Tanzania ya amani. Amen.
Amen. Okay, sawa mchungaji, kuna